Hamjambo tena, muko salama? Mumefurahia kiongozi wetu amefika hapa? Rais, tunasema pongezi. Hii ugonjwa wa saratani umetuhangaisha kama taifa, na familia nyingi zimepata matatizo kubwa, kwa sababu hii ugonjwa ukiingia kwa boma, boma ilikuwa imesimama inakuja kuangamia. Kwa hivyo hii hospitali itasaidia watu ya Kisii na itasaidia watu ya Kenya pia. Mimi nimekuwa sijafika hapa Kisii sana kwa sababu huyu Simba Arati tulikuwa hatuelewani vizuri. Unajua tulikuwa na yeye bunge tukakosana, kwa sababu unajua town iko mambo mingi, si watu ya town wanakosana kosana, alafu yeye akatoroka town akakuja hapa kijiji. Sasa juzi tumeketi na yeye akaniambia, "Sasa wewe ulikuwa uniheshimu, sasa unaona mimi ni governor." Nikamwambia nimekuheshimu, na mimi nikamwambia umeona mimi ni naibu wa rais, akasema nakuheshimu. Sasa tumefanya kesi na yeye, nikamwambia wewe Simba Arati, hapana cheza na mimi. Mimi bibi yangu ni pastor. Naye Simba Arati akaniambia mimi bibi yangu ni Mchina. Sasa tukaheshimiana. Mngetaka tutengeneze urafiki na huyu Simba Arati tukiwa tukija hapa kutembea, lakini wewe Simba Arati, hii wa Kisii ulikosa hapa ukaenda mpaka China, ama aongeze Mkisii wakae na Mchina, aongeze ngapi? Watu ya kuongezwa wakae na Mchina wako. Alafu huyu kijana Zahil ni kijana mzuri, rafiki yangu sana, mtamshikilia, mtamshikilia na yeye aendelee kufanyia nyinyi kazi. Kwa hivyo sisi rais tumefurahi kwa hii cancer center hapa Kisii. This is a milestone in our health interventions, not just in this region but in the country. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Haya, wacha nimuite gavana wetu Simba Arati aseme jambo.
Aya, aya, aya. Kisii hoye! Kisii.